Sana katika Ijumaa nyingine ya Julai 21 mwaka 2023. Ni usiku mmoja umesalia kuelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice. Karibu, ni ule wakati wetu wa kuweza kufahamishana na kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo zile kubwa zilizoshika kasi kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo. Tutazame kile ambacho wahariri wa habari za michezo wameamka na kipi kikubwa walichokipa kipaumbele hususan katika kurasa zao za mbele, kama ambavyo nazungumza nawe kutokea Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Na kama ilivyo ada, naanza na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Kama ambavyo unalishuhudia hivi ndivyo ambavyo linaonekana gazeti hili kwa ukurasa wake wa mbele. Mwamba anaonekana hapo kutokea kijani na njano, kikosi cha wananchi Yanga Afrika, hususan wale wachezaji wao watano ambao wamewatambulisha mpaka wakati huu. Huyu Maxi ana balaa, huyu Maxi ana balaa. Visigino vya Skudu vya noga mazoezini, picha ya Yao Musonda na gumzo, pacha ya Yao Musonda ni gumzo. Vita yote hii tutaishuhudia kesho dhidi ya Kaizer Chiefs pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba SC ulaini tu kimataifa, wakati mnyama kushtua Afrika leo, mnyama kushtua Afrika leo. Chelsea yapeleka mzigo mpya kwa Caicedo, ripoti maalum vikwazo vya wanariadha wa kike. Ndivyo ambavyo gazeti la Mwanaspoti kupitia ukurasa wake wa mbele likiwa linaonekana na taarifa zake hizo. Kiasi cha pauni milioni 80 ni kiasi ambacho ilitenga klabu ya Chelsea ili kuweza kumvuta kiungo huyo raia wa Ecuador. Brighton ya koma, klabu hiyo imeweka dau kubwa ili kumwachia kiungo huyo kuondoka katika timu hiyo ya EPL. Huo ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Wakati katika ukurasa wake wa nyuma kama ambavyo unashuhudia hivi, anaonekana bolingoli Romelu Lukaku hapa. Itakuwaje sasa? Ndivyo ambavyo wanauliza Mwanaspoti hapa, ikielezwa kwamba wakati dirisha la usajili likiendelea kupamba moto, star wa Chelsea na Ubelgiji Romelu Lukaku anaendelea kuwa kwenye njia panda kuhusu wapi atacheza msimu ujao. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwanaspoti likiwa limeandika kupitia kurasa zake mbili zile mahususi kwa habari za michezo, kwa maana ukurasa wa mbele lakini pia ukurasa wake wa nyuma. Wakati huo Jumatatu ya leo gazeti la Champion na lenyewe pia liko mtaani kama ambavyo linaonekana hivi katika picha ya kijani na njano kwa ukubwa wake. Champion Jumatatu ya leo linasema msimu wa 2023-24 Yanga SC mpya balaa, kinatoka chuma kinaingia chuma, Gamondi atikisa kichwa, TFF ya washtua. Gamondi atikisa kichwa, TFF ya washtua. TFF imewashtua nini Yanga Afrika? Gazeti la Champion lina habari hiyo ukurasa zake, katika kurasa zake za ndani. Jembe jipya lapewa jezi ya Bangala na vyuma vipya hapa Yao Atola, Gift Fred, Max Nzengeli, Jonas Mkude, wakati bye ya Mayele Juma Bangala pamoja na Bernard Morrison. Kisa Luis Banda aishika pabaya Simba. Kisa Luis Banda aishika pabaya Simba. Da Msuva Lilepo Yanga sasa sifa. Msuva Lilepo Yanga sasa sifa. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Champion. Wakati Simba SC bado kuna kifaa cha maana kinakuja. Wakati katika picha hapa anaonekana Shabani Idi Chilunda, nyota wa zamani wa Azam FC, baadaye Tenerife ya kule nchini Uhispania, naye ametambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Havertz amezaliwa upya Arsenali. Havertz amezaliwa upya Arsenali. Mitrovic awagomea Fulham mazima. Wasaudia wafanya kufuru kwa Henderson. Rafinha kumbadili Mahrez Man City. Onana aifuata United Marekani. Ndivyo ambavyo gazeti la Champion lilivyoandika kupitia ukurasa wake wa mbele na wa nyuma katika zile taarifa za kimichezo hivi leo. Wakati wanahamia kwenye gazeti la Wananchi, hili ni mahususi kwa habari za Jangwani pale kwa Yanga Afrika. Lenyewe linaonyesha hapa kocha mpya Yanga apangua kikosi, mido mpya Yanga aachia vilio, aacha vilio Ivory Coast. Sajili mpya za mpasua kichwa kocha Skudu, kumbe mtambo aisee. Skudu kumbe kitambo aisee.
Ndivyo ambavyo wanauliza wananchi. Wakati striker mpya Yanga ana balaa kubwa, rekodi zake zinatisha. Mayele kuwavaa Kaizer Chiefs kesho. Mayele kuwavaa Kaizer Chiefs kesho, ndivyo ambavyo wanaandika gazeti hili la Wananchi. Habari inapatikana ukurasa wa pili, wakati anaonekana hapa Max Nzengeli, yuko hapa pia Skud Makudubela pamoja na Kennedy Musonda. Wakati katika picha hapa anaonekana viungo wawili Shwaboy pamoja na Gifti Mauya. Wakati striker huyu anakuja Yanga, kocha Afrika Kusini aukubali usajili Yanga. Engineer Hersi anasema tunatisha. Ndivyo ambavyo ukurasa wa mbele wa gazeti la Wananchi lilivyoandika. Noma sana, Aubameyang ruksa kuondoka Chelsea. Ndivyo ambavyo gazeti la Wananchi tunahitimisha nalo katika kurasa zake mbili, wa mbele na wa nyuma. Wakati tukitoka Jangwani tunaelekea Msimbazi. Hapa kwa gazeti lenye habari za wekundu wa Msimbazi Simba, anasema mshahara wa Miquissone Simba balaa, wakati unyama mwingi hapa, mashine mpya zilizobakia, mashine mpya zilizobakia. Anaonekana Miquissone, Malona, Kramo, Onana, Baleke, Ngoma, Firi, Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza. Sako Simba wafafanua kuhusu ishu yake. Daktari Simba atoa kauli ya kutisha. Ni kauli gani? Gazeti la Msimbazi lina habari hiyo. Chama Ngoma safarini Uturuki, shabiki atenga milioni 2 kununua jezi. Milioni 2 jezi ya mnyama inauzwa hivyo. Wakati kuna picha ya kutisha hapa ya Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis Prosper akiwa ana slide. Sijui ilikuwaje mpaka ka slide, lakini picha yake iko hapa. Kibu D, Kibu Denga. Anasema huyu Kramo mtu sana. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Wakati New Kids Kibegi noma, jezi mpya ni leo, weka bando. Ukurasa wa nyuma anasema kabanwa, bosi Arsenali amchimba mkwara ateta kuhusu usajili. Ndivyo ambavyo gazeti yalivyoandika kupitia kurasa zao za mbele na za nyuma, tukihitimisha na gazeti la Msimbazi kama ambavyo tumekuhabarisha hivyo. Wakati pale Jangwani kwenye gazeti la Wananchi anatuambia kesho Mayele atacheza, tusubiri atacheza kiaje, kuagwa ama kufanyaje, ndicho ambacho tunasubiri.